Sijiamini hivi sasa kama tuwe wote, yani tuoane, si unajua. Baby.
Ted. Ted.
Kaa. Samehe blaza. Blaza. Samehe blaza, sio mimi blaza.
Una akili timamu kweli?
Blaza nisamehe, ni huyu hapa blaza amenidanganya mimi blaza. Blaza nisamehe.
Una akili timamu kweli wewe?
Blaza sio mimi.
Una akili timamu wewe?
Blaza nisamehe, nisamehe blaza.
Unawezeje kuja kulala kwenye nyumba ya mwana mwenzio?
Blaza nisamehe.
Kitanda changu mwenyewe.
Ni huyu kaka. Kaka huyu hapa amenidanganya mimi. Mimi siwezi blaza.
Amekudanganya sio?
Amenidanganya.
Ndio unadai kuja kulala kitanda changu?
Blaza nisamehe blaza.
Ted. Hivi ni nini umekosa kwangu mbona unanifanyia mambo ya kipumbavu kama haya? Ni mke wangu niliyekuthamini kwa dhati.
Nisamehe.
Ndio unanifanyia mambo kama hivyo kwenye nyumba yangu. Kitu gani utanizidishia kwamba hujafanya upumbavu namna hii kwenye kitanda changu? Unaleta kunizidishia?
Nisamehe mume wangu.
Nitakupiga wewe leo, nakupiga wewe. Sasa sikiliza. Sitaji nikuone hapa tena kwangu. Beba kile kilicho chako uondoke. Nakwambia beba kile kilicho chako uondoke. Mbavu kabisa wewe.
Unanipiga mimi? Unanipiga mimi eti? Leo hii unathubutu kunipiga mimi? Naondoka. Utaona utaishi wapi?
Kwenda huko wewe. Kwanza wewe naishi wapi?
Sasa cha ajabu vijana walioachiwa hapa bwana. Karibu sana. Naona eneo letu linaanzia hapa kama jinsi unavyoona, linakuja mpaka hapa. Kwa hiyo kuanzia hapa kuja huku kushuka kule nyuma, hii yote ni mali ambayo tumechukua.
Sawa, asante.
Karibu sana. Rudia. Kama kujisikia atakuwa amefanya. Lakini pia kuna bustani ya matunda kama unavyoona, na hii gari ameuza pamoja na gari, na hii tumechukua kwa thamani ya shilingi milioni 4 kwa sababu imechokachoka. Kuna kuripea kama kupaka rangi kama unavyoona, pamoja na kuvalisha tairi. Tairi zimeshachoka kwa sababu alikuwa na dhiki na shida, Na mambo ya kifamilia kama unavyojua, ndio maana ametuuzia pamoja na gari. Gari kakutembea kenyewe ni kabovu bovu bwana. Bwana sijui chini kwa. Karibu tu angalia. Gari lako bwana kuna shida kwenye injini. Japo ukiangalia kwa muonekano wa nje unaweza kufikiri kwamba ni gari nzuri. Ila shida yake hii bwana, injini yake imesha fail na kuna mpango wa kuagiza injini nyingine kutoka China ili kuja kuvarisha, mama atakuwa anatumia wakati kwenda kupata mtoto.
Sawa.
Na hii ndo nyumba ambapo tumechukua. Angalia pale kuna mke wake pale, huku tukiendelea kwenda. Nilivutiwa sana wakati nanunua hii nyumba, hasa aina ya hii miti na maua. Walijitahidi sana yule mwanamke na yule baba, walifanya kazi nzuri. Karibu sana.
Asante.
Kwenye nyumba lazima nikae. Odi.
Karibuni.
Asante. Habari yako kijana?
Salama. Habari za majukumu?
Salama.
Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Sostenes,
Okay, naitwa Mr. Jacob.
mkurugenzi na mmiliki wa kampuni ya Sostenes Company Limited yenye makao makuu yake Dar es Salaam. Lakini kwa hapa Geita tuna tawi dogo hapo Katoro. Pia tumeongozana na mwanasheria wa kampuni kwa ajili ya kuja kuridhia na kuangalia mali ambayo tumechukua kampuni yetu. Na hisi ni wajibu wako sasa kutukabidhi na kutuonesha nyara zingine zote pengine ambazo ziliachwa. Ni wakati wako.
Yaani bado sijawaelewa vizuri. Maneno yenu nimeshindwa kupata point yenu. Yaani mnamaanisha nyumba imeuzwa?
Ndio.
Kaka, tafadhalini sana.
Ni kitu gani ambacho hujui? Tufanye maigizo. Kaka, labda nikuulize kabla. Bi Teddy ni mamako ni mkeo?
Teddy ni mke wangu.
Ulikuwa lini na mkeo mara ya mwisho?
Kama miezi mitatu iliyopita.
Kwa nini?
Haupaswi kujua maana ni matatizo ya kifamilia.
Tarehe 18 mwezi wa 3 2021 mkeo alikuja ofisini kwetu na kuchukua shilingi milioni 17 kwa mauziano ya rasilimali zote zilizopo hapa. Akituuzia vitu ikiwemo gari dogo lile la mizigo Toyota na lile jingine ambalo ni bovu kwenye injini kutoka na maelezo, na vitu vyote vilivyoko hapa ndani. Nashangaa unabobwaje maneno yasiyokuwa na maana. Pengine ni mkeo au ni dadako?
Teddy ni mke wangu.
Ni mkeo. Okay. Basi inawezekana mwanasheria kutokana na yale maelekezo yake ya kwamba ni mgonjwa.
Inawezekana kweli.
Inawezekana. Basi mwanasheria, fanya kazi yako.
Hapa kaka, natakiwa usaini hizi karatasi.
Sikiliza. Siko tayari kusaini mkataba wote.
Hey! Don't waste our time. We know the responsibilities that has brought us here, and we have bought this house for 17 millions. Milioni 17. Unajua katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kaka, tafadhalini sana.
Hey! You have to sign, please. Unasumbua akili bwana mdogo. Bwana, sio bwana tupa. Asante kwa kuangalia alafu hujatenda kazi.
Ina maana kweli Teddy ameamua kuuza nyumba hii?
Sasa uwe una saini hausaini, utaondoka.
Ya, ni kweli, ni kweli, lakini kama nilivyosema hapo awali kwamba tulikuwa na matatizo ya kifamilia na mke wangu.
Uone tu.
Kwa hiyo sikuwa na taarifa yoyote kama nyumba hii imeuzwa.
Basi naomba uondoke. Out.
Tafadhali give me time niangalie sehemu yako nyumba.
We don't have much time to impose you, my brother. Get out.
Tafadhali.
Samahani kaka, tunaomba tuondoke.
Usitupotezee muda, tuna kazi za kufanya. Get out of my house, please. Tupa vitu kama vile okay. Hey, out.
Kaka ondoka.
Lakini kaka, kumbuka hiki Ulichonifanyia leo, ipo siku na wewe utafanyiwa.
Mlaumu mkeo na mbingu iliyo mbali. Sisi tumeuziwa na tunaweza tukafanya biashara ya manunuzi ya nyumba kwa mtu ambaye anakuja na shida. Nenda.
Lakini tambua unaishi kwenye biashara yangu.
Go. This is my house and this is my palace. I can even call you a thief.
Kalemba ako kajui.
Dota.
Mama.
Samahani. Naomba mnisaidie, naomba msamahani.
Nini? Nini sasa?
Naomba mnisaidie tu kumshika huyu mtu, samahani. Please, nipo chini ya miguu yenu, naomba mnisaidie.
Dada, nisomee bili, nadaiwa shilingi ngapi mpaka sasa?
Twende. Umetumia bia 10, gharama ni 15,000.
Shilingi ngapi sasa?
Bia 10 ni shilingi 15,000.
Ah. Wewe muongo sana. Bia 10 huu muda nimemaliza bia 10.
We kaka, umetumia bia 10, matupu yako yale pale nimeshahifadhi mengine. Kwa hiyo umekunywa bia 10 hapo. Naomba ulipe 15,000.
Unajua usifikirie kwamba labda nimelewa sana hesabu sijui. Hapa nimetumia bia moja tu.
Kaka, usinichanganye, umesikia? Matupu yako yote ulipokuwa unakunywa nilikuwa na hifadhi. Kwa matupu yako yote yako hapo, ni bia 10 umetumia.
Wah!
Kwa hiyo nahitaji pesa yangu.
Basi siwe kesi dadangu, sawa?
Ndio ulipa.
Siwe kesi. Maana hizi pesa makaratasi.
Ndio ulipa.
Tumia pesa nyingi.
Makelele ya nini?
Tatizo lenu nyinyi wanawake wabaya sana. Mbona pesa hakuna kumbe?
Asante kwa hayo maelezo machache ambayo umezungumza hapa kwa
Dada, mbona pesa sina?
Wewe tafuta hela, nadili ni pesa yangu tu. Bia umeshatumia, lipa hela hapa ndo uondoke.
Fanya hivi.
Nifanye nini?
Sasa hivi hapa sina pesa yote, nadhani nimeisahau nyumbani.
Kaka, ulipokuwa unakuja kutumia hapa pombe, hizi bia sio za baba yako za bure. Umeona? Mimi hapa nimeajiliwa vile vile. Kwa hiyo toa pesa kaka, sitaki mimi maneno. Naomba walipa pesa uondoke. Watu usiletiane hapa zogo.
Sasa
Naomba ulipe pesa kaka.
dada, naomba uwe muelewa.
Usinivuruge kaka, mimi ni muelewa mzuri sana, naomba ulipe pesa.
Sasa pesa nilikuwa nayo, lakini sijui nimeiweka wapi.
Iko wapi wewe? Hebu toa pesa bwana wewe. Utalewaje uje bila nani unywe pombe hapa bila kulipa bwana? Ufanye hapa, mimi sijapiga simu kituoni. Naomba utoe pesa.
Hivi nyie wanawake mmeumbwaje? Mtu anatumia kwa sare zake, afu unapiga simu kituoni. Hapa nimehudumiwa kituoni.
Starehe utumie kwa starehe, una hela. Watu wanakuja wanafanya starehe na pesa zao. Wewe si ngoja nikusubiri, nisubiri.
Wewe bwana usinisumbue, mi mwenyewe kamanda vile vile. Kwa hiyo piga sasa.
Kamanda mwenzako atakuja na utaelewana naye. Wewe si kidume.
Wewe piga, mi ndo sina hela hivi nimesema sasa.
Ah, na ukae hapa hapa usubiri hapa mna kuondoka. Ndio hivyo.
Unanishika shati unalijua?
Ninakushika na kama ndio utajua, subiri.
Wewe achia shati yangu.
Utulie hapo tena, utulie kabisa.
Wa! Achia t-shirt yangu haunijui sawa?
Usinichanganye akili wewe kaka. Naona unifahamu. Sikujui unijue tumekutana hapa. Eh, halo afande. Kuna kijana hapa ametumia bia. Nipo hapa kwenye gosali fulani ya MM Hotel hapa. Kuna kijana amekuja ametumia bia. Sasa kuna pesa yangu amekataa kulipa pesa yangu. Yaani amekuwa mkorofi kwa naomba mje mnisaidie.
Sasa mama, hebu shika hapa kidogo mara moja kwenye fimbo tuhudumiane. Naona hali yako imeshaanza kuwa kidogo na unafuu. Shika tu hapo. Muda wowote unaweza ukafanyaje nikakuaga ukaenda. Watu wabaya mama, wabaya sana watu walimwengu, walimwengu wabaya, walimwengu wabaya sana, walimwengu wabaya sana. Wala usiwe na shaka, utapona. Naona watu wabaya sana mwanangu, kwa hali inayoiona hii yenyewe, hali imeanza kunifurahisha. Aya, achia hapa, leta mwanangu, ndio mambo yako vizuri. Naona mwanangu, mambo yako vizuri. Basi unaweza ukaenda kupumzika kidogo, tuone hali inaendeleaje. Kwenye utaratibu mwingine nitakuita ili tujue namna gani ya kufanya. Taratibu taratibu, kapumzika.
Hebu achana na pombe, pombe itakupeleka pabaya. Punguza stress.
Ni kweli unajua hata tukio la jana mimi mwenyewe sielewi. Sababu nilijikuta tu niko sehemu tu pale.
Hebu achana na pombe. Unaona? Sasa hivi umevuruga mpaka umeenda kulala selo huko. Unaona? Hebu punguza mawazo sawa.
Mimi nimekuelewa rafiki yangu. Lakini pia nashukuru kwa kuja kunitoa kule. Unajua mwanamke
Achana na pombe, stress, punguza stress. Eh? Hebu acha kukumbuka yaliyopita sawa.
haina neno sana Robert.
Hapa ndo nyumbani kwangu nilipohamia, maana mtaa Katente kule nilitoka baada ya kidogo matatizo kutokea kama hayo na kuwa kutafutisha kama hivyo. Ndio maana nikaamua nije huko mtaa Mwakembe nitulie huko. Na jisikie kama upo nyumbani. Au sio?
Nashukuru Robert kwa kunikaribisha nyumbani kwako.
Na niseme kwamba natambua vizuri sana mchango wako ulionifanyia mimi. Maana pengine usingelikuwa wewe, sidhani kama hata hapa ningelikuwepo. Unajua mwanzoni nilikuchukulia kama rafiki yangu tu wa kawaida, kumbe sikujua kama ni msaada mkubwa kwenye maisha yangu. Niseme tu asante ndugu yangu.
Ondoa shida kabisa, wewe jivunie. Hapa ni nyumbani kwako pia, maana ni rafiki yangu. Kwa hiyo tatizo lako wewe, tatizo langu mimi pia. Kwa hiyo siwezi nikakuacha unahangaika bila mimi rafiki yako. So jisikie upo nyumbani. Unaona? Jisikie upo nyumbani na nakukaribisha sana. Lakini Jacob, unajua maisha yameyumba sana baada ya kampuni kufeli, ukizingatia sisi kipato chetu tulikuwa tunategemea sana kampuni. Unaona? Na baada ya matatizo kutokea kwenye kampuni maisha yetu yamebadilika sana. Unaona? Mimi naomba nikushauri kitu kimoja au tushauriane kitu kimoja. Tulikuwa tufanye tutafute kazi tufanye. Maana wazee wetu tunavyokaa hivi bila kazi, yani maisha yanazidi kuwa mabaya sana.
Robert, niseme kwamba ushauri wako ni mzuri, na kwa sasa hivi hatutaki kuchagua kazi yoyote na wala hatutaki kubweteka na kitu kimoja, hali ya kuwa bado tuna akili na nguvu ya kufanya kazi.
Bwana Jacob, labda niongee kitu kimoja. Unajua wanasema hivi watu kwamba mafanikio sio hatima, ila ni njia tu ambayo kila mtu anataka aifikie. Unaona? So kusema eti kwamba labda tutafute tupange kwamba kazi gani tufanye, tunakosea. Kazi zote ambayo ikitokea, ila tu isiwe haramu, tufanye ili tujikize mahitaji yetu.
Ni sawa, lakini japo bado inatia ugumu sana upande wangu, maana lakini watu wanasema kuwa inabidi kukubaliana hali kila wakati unavyoenda. Kwa mimi naona ni jambo jema tu. Tufanye hivyo rafiki yangu, nadhani tutafanikiwa. Kama Mungu alitupangia kutoka, tutatoka.
Oh, basi hebu ngoja nichi kidogo. Nichi kidogo.
Basi sawa, nashukuru.
Haya.
Mwanangu, leo nakuaga. Sawa mwanangu, unaenda nyumbani, utaishi maisha yako, maisha mazuri, utaishi maisha ya kifahari. Hakuna mwanadamu atakaye kuchezea. Kuanzia sasa hivi uko salama salimini, umeshapona mwanangu. Sawa mwanangu? Kwa hiyo nakuaga leo. Kuanzia sasa hivi hakuna mwanadamu yoyote atakaye kuchezea kuanzia sasa hivi. Popote pale utakapoishi utaishi kwa amani, utaishi maisha mazuri. Sawa mwanangu? Kwa hiyo ninakupa dawa ambazo zitakusaidia maishani mwako. Sawa mwanangu? Ngoja nikupe dawa mwanangu. Hii dawa, sawa mwanangu? Hii dawa mwanangu, hii dawa utakuwa unajikanda maji ya moto kila siku alfajiri, asubuhi saa 11. Sawa? Hii dawa utakuwa unachemsha kikombe kimoja cha chai unakunywa. Sawa mwanangu? Hakuna mwanadamu yoyote atakayekuchezea kuanzia sasa hivi. Sawa? Kwa hiyo uko salama salimini, popote pale utakapoishi utaishi kwa amani. Sawa?
Asante sana mganga, tunashukuru.
Ndiyo, haina shida ya kusema maneno mengi sana, maana mipango inayotengenezwa na wanadamu na inatenguliwa na wanadamu, ndio maana sisi tukaitwa wataalamu. Sawa mama?
Asante mganga.
Asanteni na watakieni.
Maana isingekuwa wewe sijui hata ningekuwa wapi.
Haina shida mama, yote haya yanawezekana hapa duniani. Na watakieni maisha mema.
Asante sana.
Asante mganga.
Haya, asanteni. Huyu binti hakuna mwanadamu yoyote atakayemchezea.
Asidala
Ni aje mani?
Safi upo? Freshi.
Furu mwanangu nipange.
Kajobu.
Say fresh.
Safi upo? Tupo ni?
Say fresh mwanangu.
Karibu kabisa.
Bure nipange.
Zamishe sasa huko.
Furu.
Mwanangu mimi nimepaki mapema tu, si unajua?
Au sio?
Eh.
Ni
Show saa 6.
Kwani.
Barida.
Nani rudi?
Oya mwanangu ni aje oi?
Haina noma.
Furu ni aje?
Huyu hapa.
Moja.
Kama
Vipi mwanangu, hebu tuzana mapema sana kuliko ni mwanangu.
Mwanangu mimi nisinungie dili niliyokuwa nimepeleka nimemaliza mapema.
Au sio?
Eh. Fresh mwanangu, vipi sasa upo?
Good mwanangu.
Za jobu.
Furu tu mwanangu, unajua napeleka mzigo kwa down nini?
Ah, mimi mwenyewe nilikuwa nimemaliza kazi mapema nikaja kutulia hapa tu kwenye kijiwe chetu hapa. Eh, si unajua tena mwanangu maisha
Au sio? Hebu nipange sasa, mishe zinaendaje mwanangu ile?
sasa hivi.
Unaelewa?
Sasa yule mama si unamkumbuka yule tulimsumbia ndizi kile kipindi?
Ah, ndizo kule down kule.
Eh, kesho mapema nafika. Naingia ligi.
Au sio?
Eh, tunapomaliza kusomba anatugea mshiko wetu mbele. Si unajua maisha yetu ya ghetto sasa tunafanyaje?
Furu mwanangu, furu. Fresh kabisa yani hakuna noma mwanangu.
Eh, haina shida sasa. Kulala njaa mpaka utake mwenyewe.
Au sio?
Mtoto wa kiume
Au sio? Okay, mambo mengine vipi sasa mwanangu?
pambana, kaza kamba.
Maana
Oyo. Fresh. Tupo. Safi. Karibuni kwanza. Eh. Za safari kwa mlikotoka masela wangu. Safi. Kuna amani lakini. Oyo. Yo. Safi.
Wewe bro, sijaja kuchelewa, nimejia changu.
sikia brother, sasa mwanangu, mtu
Mimi mwanangu sikuelewi. Unapoongea hivyo sikuelewi.
sikia brother, mtu
Wewe wadau mnamsikia anachoongea?
Nimeshamuelewa.
Unafanyaje? Unafanyaje?
Atoa hela.
Tumtembezee maana anazingua. Tumtembezee mwanangu anazingua huyu.
Toa hela mwanangu.
Anazingua. Huyu mwanangu atuelewe, tumtembezee.
Robert, ninashindwa kupata picha, sijui kwa nini kwaje mpaka ukaenda kujiunga na
Unajua nini Loveness? Kweli undugu tumepoteza. Tumepoteza undugu sisi. Nimepata kazi.